Yaliyojiri katika magazeti. Kumbuka hii ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema, na moja kwa moja ninayo magazeti hapa, na nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa lenyewe linasema moto wa Magufuli wa babua bungeni, UKAWA wakimbia washindwa kuwasilisha mpango mbadala, utumbuaji majipu wa waumiza, wakataa ubanaji matumizi, sasa wapinga hata bilioni 6 za bunge kutengeneza madawati. Na habari nyingine inasema mvua ya kimbunga kikali kuanza kesho. Ni habari hiyo ambayo imetolewa na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, ambayo imetoa tahadhari ya kunyesha kwa mvua kubwa kuanzia kesho hadi mwisho wa mwezi itakayosababishwa na kimbunga kiitwacho Fantala. Ni TMA hao mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ambao wametoa tahadhari hiyo. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema pigo jingine kwa majipu yaliyotumbuliwa. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, na kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais John Pombe Magufuli akisalimiana na balozi wa Vatican nchini anayemaliza muda wake Francisco Montecillo Padilla alipokwenda kumwaga Ikulu, ilikuwa ni jana hapa jijini Dar es Salaam. Ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, tuna dhamira kuwapa maslahi bora watumishi. Ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anasema hivyo. Anasema milango ya Ikulu iko wazi kujadiliana na Zatu C. Na habari kamili ipo ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini Majaliwa asema tatizo la ajira kwa vijana la pungua. Hiyo habari inatoka huko Dodoma. Lakini kesi ya ulipuaji mabomu, jaji ataka watuhumiwa kufikishwa mahakamani ama dash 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 dash. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini Samia ataka juhudi udhibiti silaha haramu, na habari hii pia ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtanzania fikra ya kinifu, UKAWA wakinukisha bungeni, watoa hoja tatu muhimu kususia bajeti wazi wazi. Lakini habari nyingine inasema serikali yaapa kufyeka ufisadi. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania. Lakini meya Kinondoni amwaga mapesa mitaani. Lakini wajanja wakwapua chakula cha mke wa Rais Magufuli, ndivyo inavyoandika gazeti hili la Mtanzania, ambapo habari hizi zinaendelea pia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mtanzania fikra ya kinifu. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, lenyewe lina habari kubwa yenye kichwa kinachosema mtikisiko, mashauri 10 ufisadi ya vigogo yaiva, Majaliwa atangazia kiama majangili. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili Raia Tanzania, mtikisiko. Lakini habari nyingine inasema Kitwanga haponyoki Infosys, anavyojitakasa ndivyo huzidi kuchafuka zaidi. Ni habari katika gazeti hili Raia Tanzania, lakini habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini tumbua majipu ya tua NHIF. Watendaji wakuu 4 wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF wamesimamisha kazi kupisha uchunguzi kuhusu wizi na udanganyifu uliofanywa katika akaunti ya madai ya NHIF mkoani Mara. Ni gazeti hili la Raia Tanzania, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Jambo Leo, sauti ya jamii, lenyewe habari kubwa inasema sababu tatu za UKAWA kugomea bajeti ya JPM. Bajeti ya Majaliwa shilingi bilioni 236.7, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Jambo Leo. Na habari nyingine inasema serikali yataja vigogo wauza unga, ndivyo inavyoandika gazeti hili, na habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini TUCTA yaunga mkono utumbuaji, ambapo shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi TUCTA limeunga mkono vitendo vya Rais John Magufuli kutumbua majipu hadharani, likieleza kuwa hakuna sheria inayomzuia kufanya hivyo. Ni Jambo Leo hilo. Lakini habari katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku hili, serikali ya JPM yakaliwa kooni, ni kuhusu matangazo bungeni, ni kwa bunge kuzuia mitambo ya vyombo vya habari bungeni. CUF yadai ni kukandamiza maslahi ya wananchi bila kuonekana. Lakini uamuzi wa kesi ya Kitilia wenzake ni Aprili 27. Kaimu mkurugenzi vigogo NHIF wasimamishwa kazi, na kesi ya kupinga bomoa bomoa ya kuwa kisiki. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira.
Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema hatimaye mahakama ya mafisadi kuanza Julai. Ofisi ya AG DPP zaimarishwa ili kesi ziende faster faster. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini Magufuli awageukia watumishi hewa CCM, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Nipashe. Na Kitilia na wenzake wapigwa kalenda Kisutu, Mbowe aongoza wapinzani kususia bajeti ya Majaliwa. Ni gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Uhuru, NEC ifanye tathmini ya uchaguzi, ni Majaliwa anasema hivyo, aonya watumishi serikalini watakaokwamisha uwekezaji. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Lakini kamati maalum kukutana Zanzibar, kamati gani hiyo? Basi habari kamili ipo katika gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine anasema vigogo bima ya afya watumbuliwa, ni gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mwanzo, na pia ina muonekano wa picha kama ambavyo tumekwisha kuiona katika magazeti mengine, ambayo inamuonyesha Rais Magufuli akiagana na balozi wa Vatican aliyemaliza muda wake Francisco Montesiro. Ilikuwa ni Ikulu hapo jana. Daily News ukurasa wake wa mwanzo kuna habari kubwa inasema serikali yaanika bajeti ambayo imeitaja kuwa ni kwa ajili ya kuimarisha uchumi. Bajeti ya kuendeleza uchumi ndiyo ambayo imeweza kubainishwa ni huko bungeni, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yeye tayari ametoa bajeti ama ametangaza bajeti ya serikali, lakini wapinzani washindwa wao kutoa bajeti mbadala katika kipindi hicho. Na vile vile mamlaka ya hali ya hewa yaonya kuhusu mvua kuendelea kuanza kunyesha kesho, mvua nzito, mvua kubwa kuanza kunyesha kesho. Ni mamlaka ya hali ya hewa wametoa tahadhari kuhusiana na kuelekea kutokea kwa mvua hizo. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, uharakishwaji wa uundaji wa mahakama za mafisadi, hiyo ya wafaraja kwa PCCB, hao ni tume ya kupambana na rushwa, ambayo moja kwa moja imekuwa faraja kwao kwa kuharakishwa kuanzishwa kwa mahakama za rushwa ama mahakama za ufisadi. Lakini vile vile bosi wa zamani wa Bandari naye pia kikangoni kwa ajili ya kujibu, na huyu si mwingine ni Ephraim Ngiza Mgawe na pia na msaidizi wake Hamadi Musa, ambao nao pia wao wana ya kujibu. Ndivyo ninavyoandika gazeti hili la The Guardian katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini vile vile kuna habari nyingine kubwa ambayo inaelezea ushirikiano wa Tanzania na Kenya katika kupambana na ujangili hususani ndovu. Ndivyo vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa, na ni gazeti The Guardian ambalo linaonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Tukigeuza magazeti haya sasa, tutazame kwa upande wa michezo na burudani, tukianza na gazeti hili hili la The Guardian. Azam FC yarejea na kuunganisha ndege moja kwa moja kwenda Shinyanga kwa ajili ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la soka nchini, yani FA. Na vile vile Copa Coca-Cola waungana na Umiseta ili kuongeza ufanisi, ndivyo ninavyoandika gazeti la The Guardian. Lakini vile vile kombe la muungano la handball kuanza Dar es Salaam leo, ndivyo linavyoandika gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa michezo na burudani. Daily News upande wa michezo na burudani inasema mwogeleaji kutoka Tanzania ang'ara huko Mauritius, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Lakini vile vile michuano ya vyuo vikuu Dar es Salaam kwa mpira wa wavu yani volleyball kuendelea leo. Lakini vile vile timu za wanawake za Zimbabwe na Kenya za mchezo wa kriketi kuumana leo. Ndivyo anavyoandika gazeti hili la The Daily News upande wa michezo na burudani. Uhuru upande wa michezo na burudani, mabomu yalitumaliza, ni Cannavaro anavyosema hivyo, ni kutoka katika mchezo huo wa kombe la klabu bingwa ama ligi ya mabingwa wa Afrika. Lakini ukiachana hiyo, Ramos kutimkia Manchester United, ni beki huyu wa Real Madrid. Kwa burudani zaidi, Lady Jaydee azindua ndindindi, lakini vile vile Diamond P Square kufanya kolabo. Ni gazeti Uhuru panda michezo na burudani. Lakini michezo na burudani, gazeti Nipashe, Yanga wawasili wachekelea agizo la serikali. Azam hakuna kulala, waifuata Mwadui. Lakini vile vile habari nyingine inasema kifo cha Prince cha zua utata.
Hiyo ni kimataifa zaidi. Lakini gazeti Majira upande wa michezo na burudani, Yanga kumalizia hasira za Al Ahly kwa Coastal, lakini Serengeti Boys kuanza na Marekani mashindano ya vijana ya huko India. Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Esperanza Balaa, Yanga ijipange, winga Azam FC kujaribiwa Malaga FC na La Palma. Huyo ni Faridi Musa aliyekwenda kwa ajili ya majaribio huko Uhispania. Lakini Yanga tulipambana, hatukuwa na bahati. Na kuna habari picha hapa inaonyesha mashabiki wa timu ya Yanga wakiwa wamembeba kipa Deogratias Munishi Dida wakati alipowasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Hiyo ilikuwa ni jana, ikitokea Misri kwenye mechi ya klabu bingwa Afrika dhidi ya National El Ahly ya kule Misri.